Mimi kwanza nawapongeza Simba Sports Club.
Unawapa pongezi kubwa tu au ndogo kwa kiasi chake mno.
Nawapa pongezi kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Kwa sababu hapa tu ni ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hatua ya nini?
Okay, ndio.
Ya makundi.
Ya makundi. Na Simba anacheza kombe la shirikisho.
Na Simba anacheza kombe la shirikisho, lakini hatua ya makundi.
La shirikisho ya makundi.
Ina maana mimi na hakika Simba atakwenda robo finali.
Ndio. Wewe Kaduguda una uhakika Simba atakwenda robo fainali.
Na hakika Simba atakwenda robo finali.
Mimi nilisema nina uhakika Taifa Stars tutashinda, ukanikataza nisiseme hivyo.
Ndio.
Mbona wewe unasema una uhakika Simba?
Sikukukataza, hapana. Sikiliza Makoha, mimi sikukukataza, nilisema hivi.
Ndio.
Kila mtu ana mtazamo wake kwa wakati fulani na kwa aina ya mchezo.
Ndio. Okay.
Nilisema Taifa Stars wanakwenda kupambana kutafuta nafasi ya kwenda Morocco.
Kupambana. Okay.
Sijasema watashindwa.
Okay.
Sasa hayo ni mawazo ya mtu.
Sasa na wewe una uhakika ndio.
Na Mwalimu Nyerere, ngoja nikwambie, nikuelimishe kidogo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, yani kwa msomi yoyote, mwanazuoni yoyote, ni katika wanafalsafa wa karne ya 1900.
Baba wa taifa sasa. Ndio. Ndio. Mwenye ilmu. Ndio. Baba wa taifa.
Baba wa taifa alisema hivi, huwezi kuyawekea sheria mawazo ya mtu,
Ndio. Ndio. Hutakiwi kuwekea sheria.
wala huwezi utayawekea vipi?
Uyaache yenyewe ya tamalaki.
Kila mtu ana mawazo yake, na ndio maana Waswahili wakasema akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Ndio. Na kila mtu ana zake.
Mimi nilisema Taifa Stars wanaenda kupambana kutafuta nafasi ya kwenda wapi?
Pambana kwenda AFCON Morocco.
Morocco. Kwa sababu gani? Wale tunaocheza nao nje ya nchi, tulicheza nao kwetu, mchezo ukawa mgumu, na ngome ya mtu ni nyumbani kwake.
Ndio. Ndio. Mgumu. Ndio. Okay.
Kwa hivyo maana yake kama unacheza naye yule yule nje ya nchi ya nchi yako, wakati huku kwako ulistruggle naye, huwezi kuwa na, ni kama 50-50.
Ndio. Ndio. Ni kama 50-50. Una garantia kushinda.
Ndicho hicho kitu. Lakini mimi na hakika, kwa sababu gani?
Ndio.
Simba mimi nimeiongoza, na Simba najua kwenye michezo ya kimataifa walivyo, kwa sababu akipata goli moja zidi ya Sfaxien, sababisha pata moja kwa Bravo, akipata goli moja, ngoja anapata nyumbani hapa hapa,
Kwa hiyo una uhakika ana mchezo. Ndio. Bravos mfano jana, Sfaxien. Anakwenda Tunisia sasa. Ndio.
Sfaxien anafunga goli moja, zinakuwa pointi ngapi?
Ndio. Na kwa sita.
Anakuja yule Mwarabu mwingine Constantine, Simba anapata goli moja, zinakuwa pointi ngapi?
Yule Constantino. Kwa hiyo Simba anashinda 1-1 tu.
Nakupa mfano, si wanasema ushindi mwembamba?
Ni mfano anakuwa na 9. Ndio, anapata 9.
Ndio maana mimi nasema
Kwa hiyo unaondoka na staili ya ushindi mwembamba sasa. Okay.
ushindi ni ushindi.
Sasa wewe unaondoka na mawazo yao ya ushindi mwembamba, lakini ndio unawapigia hesabu.
Naondoka na mawazo ya ushindi mwembamba haya hayo, nawapigia hesabu kwamba Simba ana nafasi kubwa kuingia robo finali.
Ndio, alafu unawapigia hesabu za kisoka. Hesabu za kisoka. Kwa hapo kaisha ukota kwa Mtunisia 1 1, ndio.
Moja kwa Bravo moja, goli moja, pointi 3. Kwa Constantine goli moja, huo ni mfano nawapa, pointi 6.
Goli 1 mfano ndio. Kwa hiyo alama 9 hapo jumla zitakuwa
Sfaxien goli moja kwa Mkapa hapo, jumla ngapi?
kwa Mkapa hapo na kwa 9
9. Sare yake moja, hajaenda robo finali.
anakwenda.
Unachotaka ni nini? Na mimi nakwambia moja ya vitu ambavyo Simba amekuwa ni bingwa, yani katika nchi hii hakuna timu inaifikia Simba kwa mahesabu ya kucheza makombe ya kimataifa. Hakuna.
Simba hapo wana dunia yao.
Hakuna, kila mtu anaelewa, mpaka rais anaelewa hilo, mpaka chama na serikali wanajua. Mimi nakwambia kweli.
Kaduguda bana wewe.
Na Yanga wanashindwa kwa sababu gani?
Ndio.
Hakuna kwenda mtu kumfunga goli 6 7 8 inatokea. Nilikwambia hata wale Horoya, sisi tunapokwenda uwanjani wakati ule mimi ni mwenyekiti, hatukwenda kuwafunga goli 7.
Ndio.
Ile ni game situation imetokea ndani ya uwanja.
Imetokea tu automatically.
Hata Yanga walipoifunga Simba goli 5 hawakwenda wanasema tunaenda kuifunga Simba goli 5.
Tunamfunga Simba goli 5.
Ni game situation imetokea pale.
Ilitokea kama okay, ndio.
Kumbe hawa leo wameingia kwenye mfumo wetu, ngoja tuwatandike.
Umejaa kwenye mfumo. Watandike.
Ndio inavyotokea.
Ndio Roya anakula 7 sasa amini.